Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala almabu'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo tumekutana hapa, si kwa mengine bali kutekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tuweze kufikia malengo yale anayohitaji Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu insha Allah. Na pia nimshukuru Allah kwa uongozi wa msikiti pamoja na shura za kina mama ambazo zimekaa na kutafakari na kuweza kuliandaa jambo hili. Tulianza na kina baba hapa kama mara mbili mara tatu hivi, lakini wakasema insha Allah, mara nyingi tunasikia mawaidha, lakini pia kina mama wana sehemu ya kusikiliza ujumbe huu. Tunakukaribisheni wakati wowote, karibuni hapa msikitini na muweze kuzungumza na kina mama. Na muda wetu ni mdogo, lakini pia pamoja na kwamba muda ni mdogo, wazungumzaji tujikite katika yale mambo ambayo yatakuwa na maslahi katika darsa zetu hizi za leo. Niliyoko mbele yenu kama alivyosema muadhama hapa, kwa jina naitwa Isa Joni Luvanda. Alhamdulillah, pengine ni njia ambayo Mungu humpa amtakaye. Nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, tena maadili ya kanisa haswa, na nimesoma katika Ukristo elimu yangu ya msingi, sekondari, nikaenda seminari. Mwaka 1985 nilichaguliwa kuwa mchungaji wa makanisa ya KKKT huko bara. Nimefanya kazi ya makanisa mpaka pale ilipokuja neema hii ya Uislamu, nikaitathmini, nikauangalia Uislamu, nikaamua kuacha kila kitu nilichokuwa nacho, uongozi, magari, manyumba, familia, nikajitoa muhanga katika familia yangu kuwa wa kwanza katika watu ambao wanasilimu. Na nilikuwa nikiongoza makanisa zaidi ya 48. Ndani yake yako makubwa ambayo hayo makanisa umsikiti unaweza ukaingia mara 7 au mara 8 na yanajaa watu. Na mimi ndio msimamizi wa hayo makanisa ambayo unayaona, na ndio msimamizi wa ibada zote hizo na kupanga ibada zote. Sisi tulikuwa na majukumu mazito mazito kidogo. Tuna Jumapili, tuna Jumatano za majivu. Basi ukienda unafanya ibada na kisha unawasamehe watu madhambi yao. Wanajaa hapo, anapiga magoti, mtu anakutajia madhambi yake yote aliyoyafanya wiki nzima. Wewe unainua mkono wa baraka, Unamwambia kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Hana dhambi. Dogo hilo, dogo hilo hey. Lakini Allah yu'ti man yasha, anampa amtakaye katika dini yake. Na haya yote yamekuja kuthibitisha ule Uislamu kwamba ni dini ya Mungu. Kwenye Qur'ani Mungu ameweka mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiupenda Uislamu na ukausimamia utakwenda peponi. Jambo la pili, ukiuchukia Uislamu na ukaukataa utakwenda motoni. Ndiyo Qur'ani ilivyosema. Sasa Mwenyezi Mungu ana kheri zake katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Wewe ukiona Uislamu unakuchelewesha, unakufungafunga, mambo yako uyafanyi, unaruhusiwa kuuacha. Sijui tumeelewana vizuri? Tafuta dini nyingine, waachie wenye dini washikilie dini yao. Usijifanye wewe kuwa ni Muislamu alafu baadaye kumbe umeficha mambo ndani. Mshirikina, unaabudu makaburi, unacheza mangoma ya mashetani, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Haitokusaidia jina lako la kwamba wewe ni Maryam binti Saidi. Kitakachokusaidia ni amali zako na matendo yako. Leo ingelikuwa Ukristo dini, tungekuwa bado tuko huko. Mimi nilikuwa natembelea gari ya milioni 40, milioni 40 kipindi hicho ni kama milioni 100 na kitu. Mshahara napata mzuri, sadaka zote za Jumapili ni zangu. Nina shida gani? Aje tu mtu akwambie njoo katika Uislamu. Ukimwangalia shekhe hata baskeli hana, hajui anakulaje. Ndio maimamu wetu, ndio mashehe wetu. Lakini kwa kuwa Mungu amewapa imani na mioyo thabiti ya kushikilia dini ya Uislamu, yarzuku man yasha, anawaruzuku anavyotaka Allah. Wanaishi kama wadudu kwenye magogo mazito. Unapasua kuni, unamkuta mdudu ndani amenona na ana mafuta. Nani anampelekea riziki? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 54, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirina yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nikikosea mniwie radhi, tumetoka kuimba miziki tu huko kanisani. Mkiona nimekosea aya ya Qur'ani, msiseme shekhe mbona na kanyaga kanyaga aya za Qur'ani. Semeni mchungaji hapa katereza, tuseme inshallah. Qur'ani nzito, wenyewe wanasema unapoisoma Qur'ani, i'taa kullu alfa haqqahu wa mustahaqi min as-sifati wal mudude wa madda wa ghairu dhalika. Unapoisoma Qur'ani hakikisha unaipa kila herufi haki yake. Sasa wengine tumeingia katika Uislamu meno yashatoka. Usije ukaona nasema wala swali na ukasema astaghfirullah, shekhe amesahau kusema wala dhalin. Kumbe ile inayosema inayotengeneza dha Jino lake limetoka, ulimi ukija unatengeneza swaa. Innamal a'mal. Mkilijua hilo basi itakuwa ni bora kwamba shekhe kaingia ukubwani katika Uislamu. Tuseme la ilaha illallah. Nikikosea mtaniwia radhi, tuseme inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini. Walioamini akina nani? Waislamu, wanaume na wanawake, wameitwa kwa jina la imani. Wamemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wamemwamini na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio imani. Tunaitwa wenye imani. Mungu hatujamuona katika imani yetu, lakini tunaona vile dunia inavyokwenda, tukajua yupo Mungu anayesababisha haya yote. Wenzetu waliopita kabla yetu wamepata tabu juu ya imani, mpaka wanamwambia Musa, ya Musa la nu'minu laka hatta nara Allahu jahalata, ewe Musa, hatutokuamini wewe mpaka utuletee Mungu waziwazi tumuone. Usituambie tu maneno ya imani. Na kweli walipoletewa ishara waliridhika. Sisi tumeletewa ishara? Hapana. Tunaambiwa Mungu yupo, mtume yupo, tunatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunakubali Mungu yupo na mtume yupo. Hiyo ndio imani. Tumeacha ukafiri. Mimi nilikuwa navaa msalaba nusu kilo. Hii shingo yangu ina alama hii, kitizama vizuri ina alama nyeusi. Sio kwamba nilikuwa nachola tato, ni lile kamba la ule mzigo niliokuwa nauvaa. Umetulia tu, Bwana akae nanyi, nao wanaitikia akae na wewe. Usituulize tumetawadha saa ngapi, tutasimama kwenye safu saa ngapi, tutarukuu saa ngapi, tutasujudu saa ngapi. Maneno yakiisha utasikia tu Mungu akipenda tutaonana tena. Ndio biashara imeisha hiyo. Tuseme la ilaha illallah. Allah ametupa imani, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa. Mungu hujamuona, mtume hujamuona, lakini wako watu wakilala leo wallahi wanatembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema mwenye kuniota mimi usingizini ameniota kweli mimi, kwa sababu mimi sijinasibishi na mashetani. Hakuna shetani wa kuvaa sura ya mtume au anawatembelea watu. Ndio tunatakiwa tufanye ibada juu ya imani zetu. Lakini nani leo anamuota mtume? Mtu ameota ndoto nzuri sana, anapaa hewani pe. Umeota ndoto nzuri sana, unafukuzwa na panya usiku mpaka unashtuka kitandani. Hey, hey, hey. Mmeo anasema kuna nini? Kulikuwa na panya ananifukuza. Panya wewe wa kumwogopa panya? Hata kikutafuna hawezi kunenepa kama wewe. Tunatiwa wasiwasi na mashetani, tunatiwa wasiwasi na watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi, kuharibu imani zetu, mpaka wengine hawalali, mpaka afunge hirizi ya kulalia. Hey, Wenzake wanavaa dhahabu viunoni, wapendeze, walainike, wao wazuri kwa waume zao. Yeye kajaza chale na hirizi, akiguswa na mmewe, hapa pananiuma. Zile chale alizochana hazijapoa. Ukiamka unaifungua hirizi yako, unaiweka sehemu nzuri isiharibike, manake wewe ndio unailinda hirizi badala ya hirizi kukulinda. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mungu anatuita kwa jina la imani. Man yartadda minkum an dinihi, mwenye kuuacha huu Uislamu akatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema hivi punde Mungu atawatoa wasiokuwa Waislamu awatie ndani ya nini? Ya Uislamu. Si ndio sisi? Huyu alikuwa mlokole huyu. Hawa ndio wale wakufoka wale. The name of Jesus, ninakuamuru pepo mchafu, ndio hawa. Sisi makanisa yetu polepole tu, Bwana akae nanyi, ndio zetu hizo. Mungu ametutoa kwenye ukafiri, ametutia katika Uislamu. Tumepokelewa vizuri katika Uislamu. Mimi nasoma kwa Sheikh Arif bin Khalif ambaye alikuwa mufti hapa Zanzibar. Amekwenda kwetu huko bara Iringa miaka ya 78. Tumeelewana vizuri? Miaka ya 78. Kakaa huko Sheikh, kajenga misikiti, kafundisha wanafunzi wengi, wako huko wanafunzi ambao wamesoma kwa Sheikh Arif. Na sisi tuliposilimu tukaangukia miguuni mwao, tukapata kile tulichokipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, na Mungu atufungulie kheri katika hilo. Tukakipata kile ambacho Mungu amejaribu kuturuzuku na kutupa katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Leo tuko Waislamu. Sheikh Harith alikuwa ni shekhe wangu, pia alikuwa ni babu yangu. Kuna bibi yetu sisi aliolewa na babu yetu akaachika. Baada ya kuachika, shekhe akaja akamuoa huyu bibi yetu. Kwa hiyo mimi kwake nilikuwa na nafasi mbili, ni shekhe wangu na ni babu yangu. Na alipokuja hapa Zanzibar amekuja na yule bibi yetu, wameishi naye hapa, na nilikuwa nikija nafikia kwake kule Migombani. Shekhe akafia hapa na bibi yetu kafia hapa, wote wamezikwa hapa. Tumepita kwenye mikono salama. Kwa sababu ya nini? Ya imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunapiga kelele, ndoa hizi zinavunjika, zinaharibika. Mimi nikupeni siri, katika nchi ambazo zinaongoza kwa talaka duniani, ukiiondoa Omani, nimekaa Omani mie, nimeshuhudia Waarabu wanavyoachana. Yaani kuolewa kwao ni suna tu, ajulikane ameolewa, anaachika. Mtoto wa kike Omani unaweza ukamuuliza, anakuambia amepita vyuo hivi, ndoa hizi, mwisho anakuja kumalizia umri wake kwa mzee ana miaka 70, 80, binti ndio anakaa hapo. Ukiitoa Omani kwa kuongoza katika talaka, mji mwingine unaongoza kwa talaka ni hapa Unguja. Uongo ukweli? Kwetu hapa, acha huko bara watu wanaishi kivyao, lakini sisi ndio wenye dini tunaongoza kwa kuvunja talaka hapa. Zimekuwa zinaharibika, watu wanaona afadhali, yani unaolewa kujitoa kimasomaso, ukirudi nyumbani basi bado mwali huyu. Kama anakusumbua huyo mmeo, bora urudi ukae tu mwanangu nyumbani. Haya, una watoto 9 hawajaolewa, wako tu, unafikiri wanafanya nini? Ndio leo yanakuja mapapa toka huku bara huku, wale watalii wa ndani, mnawajua eh? Au hamuwajui? Wale watalii wa ndani, maana tuna watalii kutoka Ulaya, tuna watalii kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, wapi. Hawajui miji ya watu ikoje, hawajui maadili ya watu yakoje.
Unamkuta mtu kavaa kijola kwenye chombo, amevuka hapa, mwanamke mnene na mwili mkubwa, hana nguo za stara, amevaa kijola, alafu kile kijola kakizoa kakikandamiza kwenye kaptula ya ndani, anapita mle darajani, papatu papatu papatu, mashekhe astaghfirullah astaghfirullah, hey, dunia hii isimame, hey, dunia hii tunakuisha, wamejaa humu. Ukiona mmeo alikuwa anakupenda sana, mapenzi yamepungua, yameisha, ujue kawekwa ndani Mwanakwerekwe au fuoni, kafichwa ndani. We kazi yako kulea watoto, anakuachia hela ya kula yeye huyo. Kuna sehemu anaenda kupumzika, kuna mapapa yameingia huko mjini, yanakulana yenyewe kwa yenyewe. Atavumilia wewe, atasema ngoja nijaribu. Akijaribu kazama. Wewe mwenyewe huna habari ya dini, wala humuulizi, wala hakuambia hata mke wangu geukia huku, hana habari na wewe, lishapumzikwa huko, limechoka, amerudi kwako kulala tu. Usije ukamuuliza, he, baba Hamida weye ulala wapi? Mapema narudi. Sasa dawa yake ni nini kwa nyinyi ambao mna imani na mnamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mtakapofanya istighfari ya kweli Waislamu, mtakapofanya maneno ya kweli Waislamu, mkafanya msaada wa kumwomba Allah atunusuru na mabalaa haya yaliyoingia katika miji yetu. Wanawake wanajiuza, wamekuwa ni wengi, wanajibalaguza, wanavaa nguo ambazo si za maadili, wameingia mitaani mwetu na tumewakaribisha, tumewapa vyumba, wanapanga, wanalipa. Tena unamwambia kodi hapa chumba 200,000, anakwambia haina shida, mimi nitakupa mama miezi 6 nikae hapa. Jina lako nani? Wengine wanajiita majina ya Kiislamu, mimi naitwa Zamda, mimi naitwa Aisha, mimi naitwa Mariamu. Na wewe unaona ile 200,000, hey, itanisaidia miezi 6, ananilipa 1,100,000 zinanitosha hizo. Kumbe katika hiyo 1,200,000 mmeo anachangia 300,000. Hajamuoa, si mkewe wala si nani, yuko katika nyumba. Ndio Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mkifanya istighfari na mkamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mungu atakupeni mambo makubwa haya mawili. Jambo la kwanza, maisha yenu hapa duniani yatakuwa mazuri, na kesho akhera Allah atakuingizeni katika janna yake. Tuzidisheni istighfari. Tunakokwenda ni kubaya. Dunia inataka wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Haitaki tena masuala ya uzazi, masuala ya kulea, masuala ya baba, masuala ya mama. Dunia imebadilika, wametubadilisha we mpaka leo mtoto wa miaka 2 anashinda nursery school, hana malezi ya mama. Anaingia darasa la kwanza yuko boarding, hana malezi ya mama. Anaingia form 4 yuko boarding, hana malezi ya mama. Toka ameachana na mama yake ana miaka 2. Anakwenda chuo hana malezi ya mama. Unadhani huyu atakuja kujua thamani ya mama yake, kwamba huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu? Wale waliomsomesha ndio watakaomthamini, na wale wakishamwambia kuna ndoa za jinsia moja, anasema ni kweli, kukaa tena na mwanamke azae, uleleshe mtoto, ufanye hivi, kwake ni upuuzi. Ndio maana adabu na nidhamu zinakosekana katika majumba yetu. Hivi kweli mwanamke unakubali mwanao ana miaka 2 au anashinda boarding toka asubuhi Anarudishwa saa 6, analala shuleni, analala, anaamshwa saa 9, michezo inakwenda, mtoto anarudi saa 12 nyumbani kuja kulala. Unategemea utamtengeneza mtoto wa kuja kukwambia huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni ndugu yangu? Atajua kwamba shule ndio kila kitu. Ndio maana kila kwenye mitandao sasa hivi ukiingia humu unamkuta mtoto kampiga mamake, mtoto kamuua mamake, huyu kafanya hivi, kwa sababu tumekosa maadili ambayo yanatakiwa yawepo katika ardhi yetu hii, inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunapita kuhamasisha watu waijue dini, watu wajue nini kinachoendelea katika dini, tutengeneze mfumo wa Kiislamu. Mimi wanasema mara nyingi nikija Unguja huwa nafarijika. Mimi naitwa sana huko mashamba, huko Pemba, huko ndio kabisa mahali mahali anajua shughuli zangu. Sisi ni watu tunaitwa kwenye majitimai, kwenye mihadhara ya kina mama, kuchangisha huko madrasa, wanaandaa makongamano. Nimechangisha mimi madarasa Pemba zaidi ya 3, tena zenye thamani, na mpaka wenyewe wa Pemba hawaamini kwamba hii pesa imetoka leo au ilikuwa kwa watu, kwa sababu si tunauchukulia Uislamu kama kitu cha kawaida. Jamani, tunajenga madarasa, tutoe michango. Kwenye harusi anapeleka 100,000, kwenye madarasa analeta shilingi 500. Dini itaenda? Harusi yenyewe imetumika milioni 10. Baada ya wiki 2 watoto washaachana, huyu anabeba vitu vyake anarudi navyo nyumbani, anangoja mume mwingine wa kumnunulia vitu vingine, naye akaachane naye. Huko nyumbani kwake kajaza furniture, utafikiri yeye ni fundi seremala, kumbe ndoa zile ndoa anazigusagusa hivi. Utapata rehema kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivyo vitu unavyovikusanya unadhani Mungu anavifurahia? Useme haki yako. Na wewe huishi kwa waume, unalukaluka kama chula, unategemea nini? Utajaza vyombo kama huu msikiti huu. Watu waseme hivi vyombo vyote vya Halima, ameolewa vyuo hivi 5, wa kwanza alileta milioni 5, wa pili alileta milioni 6, na tukanunua vitu vyake. Hatuna sehemu ya kuweka vitu. Mwisho mnaamua kuuza. Adhuluma la yadama fa idha dama damaran. Kama dini hatukuijua. Sasa tunaitana humu kukumbushana kwamba hii dunia imepita, sisi tupo. Inna dunya khulwatul hadhara wa inna Allaha mustakhalifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwalu fitnatun min bani Israil kanat fi nisa. Dunia imepambwa, nimalizie. Dunia imepambwa, imetengenezwa, imewekwa wazi, kila kitu kiko wazi. Na sisi tumewekwa duniani kama darasa. Atakayeferi ameferi akhira yake, mwenye kufaulu amefaulu akhira yake. Sio lazima wewe uamshwe kuswali, sio lazima wewe ukumbushwe kuswali. Ushakuwa mama mtu mzima, una miaka 40, una miaka 50, bado mmeo akwambia uswali? Mpaka mvi huu umeota kichwani, bado unataka mmeo akukumbushe kuswali? Ndio huwa tunasema hata kina baba, basi tuwapende, tuhamasishe zile familia zetu katika dini. Umpende mkeo, umjue mkeo ana matatizo gani. Pengine sababu ya kuchukiana mle ndani, mmoja wenu ana mashetani tu, ashasomewa we mpaka kaachwa, kasomewa we mpaka kaachwa, mambo yanaenda kaachwa. Nawaambiaga mi wanaume, unamuoa mkeo, wallahi mtoto wa watu ana maziwa mawili, kamoja kakubwa kidogo, kamoja kadogo. Umeyanyonya we mwenyewe mwanamume mpaka yamekuwa sawa, kashika mimba, kakuzalia mtoto, mtoto naye kaanza kuyanyonya we, mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka maziwa yote yameanguka, Hayakai sawa. Sasa anayatafutia na nguo ya ziada ayapandishe juu, hata umjue na yeye na kifua kizuri. Umenielewa sijui? Akienda kuswali, umeona, akisujudu yanaanza kusujudu kwanza maziwa ndio kichwa kije. Hata umwambii mke wangu leo nimekuletea zawadi, kila unavyokuwa mtu mzima mimi nazidi kukupenda, nimekuletea baibui jipya hili, nimekuletea nguo hii, upendeze mke wangu. Yaani uone ulivyomchosha mtoto wa watu mpaka alipofika. Hebu nyie akina baba watizameni hawa kina mama, wapeni hata zawadi kwa kazi walioifanya. Lakini unakomaa tu, dagaa la buku, nyanya masalo, mafuta kibuzibo kimoja, ugali huo watoto wakianza kula mpaka ule ugali unajaa kwenye ule mchuzi. Anatafuta ile dagaa iko wapi? Kumbe hela unazo, hutaki kumtunza mkeo, hutaki kuangalia familia yako, hutaki kuangalia maisha yako. Hela unazo, ukiambiwa nenda kaoge maji ya kuoga tayari unaenda na bukta yenye hela yako, huachi ndani asija kaziona mkeo. Mwisho mama anasema, wanangu, ugali wote umeishia kwenye mchuzi, tugawane huu uji wenye masalo na nyanya, kila moja anywe bakuli yake, atafute maji ya kunywa. Inna lillahi. Inshallah. Naomba nimalizie kwa sababu tunakwenda na muda na leo siku yetu ya mwanzo, tuseme inshallah. Leo mimi nimesalimia, sijasema kabisa. Yaani hapa naona kama wananibanabana, lakini nilikuwa nataka niseme hasa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tuseme inshallah. Lakini naweka indhari, atakuja Jumatito asisitize. Leo tumeanza muhadhara wetu biidhnillah, na tuna mambo mengi, lakini kesho baada ya mazungumzo yetu tutakuwa na dua nzito hapa ya dafiul bala miftahul khairi. Tumeelewana vizuri, dua ya kuondoa mabalaa katika majumba yetu. Mungu atuepushe, atutie nuru katika majumba yetu, atufungulie baraka katika majumba yetu. Hii dua ni nzito. Mimi mara nyingi ikifanyika hii dua, wanga huwa hawaji. Tunao huku kwenu hakuna wachawi kama bara, lakini bara huwa tunawanasa mpaka kwenye mabati. Mkisoma magazeti ya udaku tutasikia Mbagala kashikwa mmoja, Sinza kakamatwa mwingine. Huku sijawahi kusikia mchawi kashikwa. Huwa wanashikwa. Basi kama hawashikwi ni wastaarabu. Hao ni wastaarabu. Tuna mitihani mingi, ndoa zinayumba kwa sababu ya mitihani tuliyokuwa nayo majumbani. Tuseme inshallah, Allah atujalie katika kisimamo cha kesho, dua ya kesho, jipange vizuri. Tena tunaianza mapema ili mradi mpaka inafika saa 12 tuwe tumeshamaliza mzizi wa mambo yote ambayo yataendelea humu ndani, tuseme inshallah. Na kama tutahitajika siku ya Jumatatu, basi tutapeana ripoti siku ya kesho, tuseme inshallah. Na ndio maana tumeweka muda huu wa jioni. Lakini kesho nataka niseme kabla Bwana Tito hajaingia, naenda kwa wakati Sheikh, kwamba kesho Mwenyezi Mungu anasema waja'alna likulli shay'in sababa, tumejalia kwamba kila jambo liwe na asbabi. Tumeelewana vizuri, kuwe na nini? Na asbabi. Hatujajiandaa kivile, hatujaweka mambo katika wasta, kwa sababu mambo yenyewe yamekuwa ghafla. Mimi nikimaliza siku ya Jumapili, Jumatatu natakiwa niwe Dar es Salaam, Jumanne naondoka na ndege na kwenda Nairobi. Tuna kongamano kubwa la kina mama Garissa kwa Wasomali huko. Mimi huwa naenda huko kidogo, Kisomali najua na wao Kiswahili wanajua kidogo, lakini tuna jambo adhimu kabisa. Akina mama wanafungua shule yao ya Kiislamu na wamenialika mimi nihudhurie.
Kwenda kufanya miftahu ya ile shule inshallah. Kesho sisi tujipange, tuseme inshallah. Wallahi akina mama, nataka kesho tufanye mambo mazito hapa. Naamini tukitoka hapa mtamwambia Mwalimu Ali, Shekhe mrudishe na timu yake, waje watuone tena. Tumerana vizuri. Tutakuwa na dua ya miftahul khairi pamoja na dua ya dafiul bala, ya kuondoa mabalaa, na tutakuwa na dua ya kufungua milango ya riziki. Wale ambao ndoa zao zinayumba, kwa siku ya kesho Allah awasimamishie ndoa zao zikae salama. Na wale ambao hawajaolewa Allah ajalie wapate nusura, waolewe. Msiolewe tu mwezi wa Ramadhani, mnaenda kupika futari, futari kisha mnarudishwa majumbani mwenu. Ndoa baada ya Ramadhani ni bora zaidi, ni za kiuchamungu zaidi. Basi Allah awajalie. Kama una binti yako hajaolewa anazurula nyumbani, kesho mtilie nia. Mungu amuondolee hasidi, amuondolee kichuki, amuondolee mashetani, na yeye akawe na kwake. Kuna mabinti wamekaa majumbani leo mpaka wanafanana sura na mama zao. Wageni wakija wanamwambia yule binti shikamoo, alafu mama anaambiwa habari za leo dada. Maana huyu ana mtu anamwangalia angalia, na we binti ndio mpaka mama yako atoke ndio uibe mafuta ujipake. Umenielewa sijui? Kama yupo utanimalizia mafuta yangu. Mungu naye afungue milango waende wakaolewe. Na wajane, jana rais kazungumza, amesema wajane Zanzibar wengi, manake watu wa Zanzibar wengi hawataki kuoa. Mnataka wajane waende wapi? Mimi msinitilie nia, bado na kazi ya dini. Tuseme inshallah, tuseme la ilaha illallah. Kesho mimi nakuombeni, timu yangu iliyoko hapa tumeandaa zawadi ya kesho, tuseme inshallah. Zawadi hii tumeanza kuifanyia visomo toka juzi kwa nia ya muhadhara huu. Wallahi, kama ukiona una matatizo ya kishirikina usije ukaitia mbele mbele ukaichukua, utaleta tabu kwa watu. Hivi ninavyozungumza iko kwenye ziara toka juzi, inafanyiwa visomo tu hii zawadi. Sina cha kukupeni, lakini nimesema bora tuandae zawadi maalum kwa watu wetu ambao wanaamini wana mitihani, na mengi atayazungumza al-akhi hapa Tito. Na zawadi yenyewe ambayo nimeiandaa, Mwalimu Ali wanajua anatembea na zawadi nyingi. Mpaka juzi hapa msikitini watu wanauliza, Shekhe, mafuta ya ngamia yako wapi? Sina, yashaisha. Mi wanaleta mafuta ya ngamia maskini. Kwenye majitimai huko watu wamekula we, sina, hayapatikani, yanapatikana kwa tabu. Lakini nimeamua nisikuacheni patupu. Siku ya kesho tutagawa hapa kombe dawa, tuseme inshallah. Hilo ndani yake kuna miti saba, na hii miti saba ni miti ya peponi. Tumeelewana vizuri? Kuna miti ya peponi ipo duniani na miti ya peponi iko peponi, yaani kule ipo na hapa ipo. Kama mkunazi si mti wa peponi, mzeituni si mti wa peponi, mtini si mti wa peponi. Tumeandaa kombe ambalo lina miti saba. Ndani ya miti saba hii Waarabu wanaita shajaratul khumarai, manake miti saba yenye uwezo wa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaitani, uchawi, husuda, kijicho haviishi kwenye hiyo miti, manake kwamba ni miti ya peponi. Ndio maana ukipanda mkunazi nyumbani, wallahi nyumba yako imesalimika. Kama unajua kuutumia, nyumba yako imesalimika. Hilo kombe dawa atalieleza ndugu yangu kabla hatujaingia kwenye dua ambayo shekhe tayari kishaweka vitabu vyake hapa. Na hii kombe dawa ni ya kunywa na kukoga, Ustadhi Tito ataeleza. Hii kombe dawa huwa tunatoa sadaka ya 10,000 chupa hii.
Chupa hii, lakini na pia inatakiwa mtu apate chupa hizi tatu. Mimi nimewaambia wenzangu, hizi gharama zote tulizoandaa, kwanza hawa kina mama wakishajua ubora wa hili kombe, siku tutakapokutana tena, wallahi wataitisha wenyewe kwamba shekhe utuletee. Sisi kesho tutagawa kama sadaka. Unachotakiwa wewe uchangie 3,000 hizi tu, na dozi yake ni chupa tatu kwenda juu. Una uwezo wa mbili chukua, una uwezo wa moja chukua, huna kitu chukua hata moja, lakini dozi yake ni chupa tatu, na nitakugawanyishia hizi chupa tatu. Utatumiaje katika mwili wako, utatumiaje katika biashara yako, utatumiaje katika nyumba yako? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hili ni zawadi ambayo kesho mimi nitaigawa hapa, lakini leo mimi nimesalimia, nimpishe ndugu yangu Ustadhi Tito kwa dakika hizi chache azungumze hili kombe dawa, alafu baadaye tuingie kwenye kisomo na shekhe hapa inshallah. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.